Kamishna Polisi Zanzibar Hamad Hamis Hamad amewaagiza askari wa kikosi cha usalama barabarani kuongeza ulinzi wa watoto wakati wanapokwenda na kurudi shuleni ili kuepusha ajali zinazosababisha vifo na majeruhi kwa watoto hao. Akisikiliza kero za wananchi wa shehia ya Fuoni, Uwanani, Migombani, Kipungani, Kibondeni, Chunga na Mambo Sasa, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, huko skuli ya Fuoni, amesema elimu inahitajika kwa askari, madereva, abiria na watumiaji wengine wa barabarani juu ya matumizi sahihi ya barabara na alama za usalama barabarani.
Kwamba muda fulani wanafunzi wanatoka mashuleni, muda fulani wanafunzi wanakwenda mashuleni. Yaani hiyo inaeleweka. Kwa hiyo wanatakiwa na askari wa traffic wajitune kwa mtindo huo. Muda ule ambao wanafunzi wanakwenda mashuleni, basi wanaweza wakafocus zaidi kwenye maeneo hayo ili kuwasaidia hawa watoto waweze kuvuka barabara, lakini pia kuwasaidia wale ambao wanasukumwa. Tunaona mimi wale askari wa traffic wanapaswa na wenyewe kujitune kwa mtindo huo, waziangalie. Kwa mfano walioko maeneo ya karibu na hizo shule na kadhalika na kadhalika, au waliopangiwa karibu na maeneo hayo yenye hizo zebra crossing na nini, ule muda wa wanafunzi kutoka lazima waweko pale wawasaidie wale wanaotaka kuvuka. Lakini kama kuna kituo cha daladala karibu, basi na wenyewe waweko pale ili wawasaidie kwa utaratibu ambao unaeleweka, bila kumuingiza katika hasara huyo mwenye daladala yake, lakini bila kumkosesha usafiri huyu mwanafunzi ambaye the whole day, siku nzima amekuwa shuleni, sasa anajiandaa aende angalau nyumbani akapate chochote, alafu apate muda wa kusoma tena usiku, ili kesho yake tena aje arudi skuli.
Upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa polisi Richard Tadeo Mchomvu amesema jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi tayari limeshaweka mikakati ya kupunguza ajali za barabarani kwa mwaka huu wa 2023.
Lakini pia niendelee kusema kwamba kwa idadi ya shule zilizotajwa na urefu wa barabara, askari ni wachache. Kwa kweli lazima tuwe na mpango bora ambao umekaa vizuri. Na sasa hivi tuna mpango wetu wa utekelezaji wa majukumu ya Jeshi la Polisi kwa mwaka wa 2023. Miongoni mwa mambo ni hayo ya kuhakikisha kwamba tunapunguza ajali hasa za watoto wadogo, kwa kweli zinatukera. Kwa hiyo tutalichukua, tutalifanyia kazi.
Mapema wanafunzi wa skuli ya sekondari ya Aboud Jumbe Mwinyi wamesema wako hatarini kutokana na madereva kutotii sheria za usalama barabarani katika shule zilizopo karibu na barabara na kukosekana kwa askari wakati wanafunzi wanapoingia na kutoka shuleni.
Hapa asubuhi yani hatuoni askari anokaa pale kuwakatisha wanafunzi, kama anakaa siku moja moja. Ndo yani mtu ashajua kuna zebra cross pale yani, lakini anapita hivyo hivyo, yani anatoka huko mbio shi mpaka huko anakata, yani hazingatia mpita mtoto ampita nani mtu mzima nini. Haya, swali la mwanzo hivyo, askari wanakuwepo wapi mida hiyo na watoto hapa, yani high population.
Mtu ni bodaboda anaenda kinyume na ule uendeshaji wake, na huku sisi kuna raia ambao tuna haki zetu za kutembea kwa miguu na yeye ana haki yake ya kutembea kwa chombo chochote kama cha maringi manne ama mawili. Swali langu linakuja hapa, yule ambaye yuko kituoni anayefikishiwa ile taarifa na yule ambaye yuko kule amesimama kwa ajili ya ulinzi kwetu sisi, haki iko wapi au wajibu wake yeye iko wapi ikiwa yule pale akifika tu kule kituoni anakwenda mzee na muda huo huo anatoka? Je, wajibu wenu nyinyi hapo unakuwa uko wapi na sisi haki zetu tunaotembea kwa miguu iko wapi?
Kauli ya kamishna wa jeshi la polisi Zanzibar itaweza kuwanusuru wanafunzi kutopata ajali za mara kwa mara kwa madereva ambao hawatii sheria za barabarani. Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.